Nimechoka kuendelea na safari isiyokuwa na mwisho.
Vumilia. Bado kidogo.
Eti vumilia. Nimechoshwa na nyimbo zako za mapambio. Kilaka. Nashindwa kutamba mbele ya halaiki kwa sababu sina haki.
Haki? Kivipi?
Ndiyo, sina haki. Unahisi naweza toka mbele za watu nikasema nina mume au nimeolewa? Hilo haliwezekani. Bali nitasema nina hawara tu.
Somo. Ina maana umesahau ahadi zako?
Kijana, unaelewa nini maana ungwana? Nasema na wewe, unaelewa nini maana ungwana?
Mzee wangu, nini unamaanisha?
Namaanisha hivi, unawezaje kuchukua asali katika mzinga wa nyuki ili hali ya kuwa nyuki wenyewe hujaolewesha? Maana yangu, ufunge ndoa kwanza na binti yangu ili uishi naye. Mnalolifanya hakika huo ni ushetani.
Mzee wangu, nafikiri dhamira yangu naitambua. Haitapita miezi 6, mimi swala la ndoa nitakuwa nimelikamilisha.
Wewe miezi 6, kama umekaa naye miaka 2 na hujafunga naye ndoa, miezi 6 utaweza wapi? Sikiliza, kwa maneno yako laini unaamua kunipaka mimi mafuta kwa mgongo wa chupa, si ndio? Unaamua kunipaka mimi mafuta kwa mgongo wa chupa na kuuliza. Sasa sikiliza, kwa kuwa umeamua kuishi na binti yangu bila idhini yangu mimi, utaniona.
Usijali kipenzi, mimi ndiye majibu ya mtihani wako.
Maneno ya baba yana ncha kali kwangu. Muda mwingine najihisi namkosea, lakini sio dhamira yangu. Natamani kisanduku chetu kiweze kujaa.
Usijali kipenzi, kisanduku chetu kitajaa tu na utanioa.
Hakika wewe ni kitabu cha faraja kwangu. Hii ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini hii usisahau kuweka katika kisanduku chetu.
Maagizo yote umenipatia, lakini hii ni lazima ifike kwenye kisanduku.
Haya basi wewe wahi, eh.
Haya.
Habari brother.
Bana safi.
Hebu naomba nyanya shilingi 400.
400.
Sasa nyanya mzuri.
Ah, ndo msimu wake.
Ndio msimu wake.
Hii nyanya ya Iringa hii. Unajua?
Ah, Iringa ndio naona sawa sawa. Zimependeza ise.
Hii haiozi.
Haya, asante asante bwana.
Bana karibu sana.
Haya, kazi njema.
Haya sawa.
Haya sawa.
Vipi?
Nimechoka.
Pole.
Asante.
Ila kipenzi, leo katika kisanduku chetu nimetoa shilingi 2000 kwa ajili ya taka.
Sipendi unikosee. Nilishakwambia itakiwi pesa yoyote kutoka katika hicho kisanduku.
Nisamehe kipenzi, ni leo tu.
Sema unanifurahisha. Ukikosa unakili. Kipenzi, hakika wewe ni mjuzi. Umejawa mapenzi. Kipenzi, unajua kunihendo tena kwa vitendo.
Sipendi kukuchukiza, napenda kukufurahisha kwa sababu uzuri wako upo katika tabasamu lako.
Wenyewe? Wenyewe ndani humo? Somo wenyewe? Mimi muda wote nagonga umekaa ndani no. Ha? Sikiliza kijana. Mimi kama nisafiri nishachoka sasa. Maana nasubiria gari kutoka Masasi kwenda Newala. Nimesubiria muda mrefu halijapita. Nimeamua kurudi nyumbani kuanza upya safari. Namaanisha nataka kodi yangu, nishachoka kuvumilia. Msikia?
Lakini sijagoma kukupatia pesa yako. Nisema nitakupa.
Yaani neno lako la kusema kwamba utanipa ndio linanichanganya kweli kweli. Mimi kunipa nitapokea. Haya nipe basi. Nipe sasa. Si unataka kunipa? Nipe.
Nipe siku mbili.
Siku mbili tena? Yaani umekaa siku kibao, unataka na siku mbili tena. Sikiliza. Kilaka kama nyumba imekushinda hii, rudi kijijini na huko kuna watu inabidi wakusubiria kufanya maisha. Leo nimekuja na ushahidi. Napiga kufuli pale. Ndio. Mpaka hela itoke kwenye kisanduku na kutoa mtoto wa kike. Ha?
Pesa yako si umepatiwa? Unaweza kuondoka basi.
Sikiliza. Hiki kisanduku hiki kina mambo mengi hiki.
Unaweza ukaenda.
Sawa nakwenda, lakini nikwambie, na nikiondoka hapa kodi kisha shilingi 15,000. Kama huna nenda nkunya. Hapa patakupata kushinda hapa.
Kwa nini umefanya hivi?
Kwa sababu amani ni bora kuliko furaha.
Lakini tukubaliana hivyo. Na unajua fika nimemwahidi nini mzazi wako. Unahisi lini mtafikia malengo?
Nimefanya hivyo kwa sababu sipendi kuona mtu akikusema. Najua nimekukwaza, nisamehe kipenzi.
Nimekusubiri muda mrefu sana, sina cha kupoteza. Nahitaji mzigo wangu. Uliniambia nikuvumilie miezi miwili. Sasa mitatu imekatika na hii hapa ni biashara. Kama imekushinda, achia pango wengine wakae.
Twende nyumbani basi. Subiri.
Bado hajakamilika.
Ilobaki nipe siku 3.
Ina maana ameshindwa kukuelewa?
Na ndio maana nimekuja naye hapa. Najihisi mwenye mkosi kila wakati. Najiuliza, hivi kiasi nilichomwahidi mzazi wako kitatimia kweli? Na kisipotimia atanichukuliaje?
Kipenzi, siku zote mtu wa uvumilivu ni mchungu kama shubiri, lakini hatupaswi tukate tamaa katika hili. Na kuahidi kipenzi changu, nitashikamana na wewe kukamilisha hili. Naomba kesho twende kwa baba.
Mmesema niwavumilie, lakini nimekwisha kuwavumilia muda mrefu.
Tafadhali baba, nipe nafasi ya mwisho.
Kweli baba, mpenzi wangu alimaliza kila kitu, lakini mambo tu yaliingilia kati.
Tambueni tunachokifanya ni uzinifu. Ikiwa jambo hili haliruhusiwi na dini, wanaostahili kukaa kama mke na mume ni wale waliofunga ndoa. Tena muda mwingine mnanitia ghadhabu. Natamani kuwaachanisha kwa maana mnanitia aibu katika jamii.
Baba, nampenda sana mpenzi wangu toka moyoni mwangu. Nipo tayari kumvumilia mpaka tone la mwisho.
Hata mimi pia nampenda sana mpenzi wangu. Nitapambana mpaka tone la mwisho. Kipenzi, nimenunua kisanduku kipya ili tuianze safari yetu upya.
Hiki ndicho kitakuwa kisanduku sahihi cha ndoa yetu. Mungu atuepushie vikwazo inshallah.
Inshallah. Tafadhali vumilia, ahadi nitatimiza.
Kiukweli inaniumiza sana. Bado nampenda, kumwacha kwangu ni adhabu.
Shoga, usinikaushe mate. Nilishakwambia yule hana lengo la kukuoa. Angekuwa na lengo la kukuoa, ningekamilika muda tu. Hebu fikiria, ni miaka mingapi upo naye na bado unatamani kuendelea naye. Na ukumbuke yule ni mwanaume, hazeeki mapema. Ila wewe kuzeeka ni kukosa tu. Sasa subiri uzeeke halafu uachwe. Hapo ndipo utapoitambua nyimbo ya taifa vizuri. Yule sio muoaji, bali anasherehekea tu tendo la ngono na wala si vinginevyo. Muoaji anajulikana.
Habari yako kaka?
Salama.
Mama Nazi amezidisha chenchi.
Da, asante kwa kunikumbusha. Inakuwaje simu yako haipatikani?
Sikupatikana tu, nimevunja kabisa na laini.
Kwa nini?
Ni kwa sababu sihitaji usumbufu kutoka kwako. Na kuanzia leo hii naondoka hapa kwako, sihitaji unifuatilie kwa lolote.
Kipenzi, kwa nini unakosa maamuzi yenye hekima?
Hekma, unaijua hekma wewe? Ungekuwa unaijua hekma ungekuwa tayari ushanioa, kuliko kunifanya kahaba wako ili mradi nikufurahishe kingono.
Hakika inauma sana, tena kwa mwanamke wa ndoto kuchukua hayo maamuzi, ila nikusii, upasi kuendelea kuumia. Kikubwa jipe imani, ipo siku utapata saizi yako.
Tatizo mazoea ndio yananitesa kila nikirudi nyuma.
Vumilia, utasahau.
Wanaume walikuwa kwenye babu zetu, sio sasa. Waliobaki wote ni wasindikizaji tu.
Kwa nini unasema hivyo?
Mwanaume wa sasa yuko radhi kuishi na mwanamke hata zaidi ya miaka 10 na akaendelea kuimba nyimbo zake zisizokuwa na wasikilizaji. Nitakuoa, nitakuoa na sikuoe. Kuwa makini, maamuzi uliochukua ni sahihi. Ndio maana hata mimi sihitaji mwanaume.
Baba, Swaumu nimemkosea nini mpaka anaamua kuondoka kwangu?
Kwanza huna adabu. Umefika hata kunisalimia, kisha unaleta hadithi zako hapa. Swaumu hayupo, kamtafute huko huko ulikomtafuta awali na mkaanzisha mahusiano. Yamekufika ndio unatambua umuhimu wangu. Ninyi nyote wanafiki, toka hapa, toka, toka! Swaumu, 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 shenzi kabisa wewe, pumbavu.
Hiki ndicho kitakuwa kisanduku sahihi cha ndoa yetu. Mungu atuepushie vikwazo inshallah.
Tunu, namuomba mke wangu.
Hapa mkeo hayupo.
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Unaweza kukaa na mke wa mtu bila idhini ya mumewe? Huoni kama ni kosa kisheria?
Hey!
Hebu usinitilie uchulo. Kwanza nikuulize, huyo unaomdai kuwa ni mkeo, una ushahidi wowote unaothibitisha kuwa ni mkeo? Na je, una cheti chochote cha ndoa au ushahidi kutoka kwa shehe aliyofungisha ndoa? Hapa mkeo hayupo, naomba utoke. Toka!
Saumu. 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 Kwa nini umekubali kuniadhibu kwa fimbo ndogo zenye maumivu? Afadhali ungeniadhibu kwa fimbo kubwa, walau hata hatua ningepiga. Saumu, usiniache uchi ikiwa vazi lako bado nalihitaji. Nipo radhi kwenda kukopa pesa popote, ili mradi nitimize swala la ndoa. Tafadhali rudisha mawazo nyuma.
Hivi dunia mzima mwanamke uliyemuona anayekufaa ni huyo tu, mpaka umemganda kama ruba. Tafuta saizi yako. Mwanamke amekukataa bado unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu. Kijana mzuri wewe, unahangaika tu. Hebu tuondoke.
Kwa nini unaendelea kubeba mzigo mzito usijue unautoa wapi?
Afadhali mzigo mzito, walau ningepata hata nafasi ya kupumua kuliko kubeba dunia yenye changamoto za mapenzi.
Najua unateseka, lakini unapaswa kuifanya jana yenye furaha kuwa leo. Kilichosababisha yule wewe akuache ni pesa. Ungekuwa na pesa asingekuacha.
Nifanye nini ili nipate pesa? Maana kwangu kama mkosi, kila nikipata pesa majukumu yanaongezeka. Muda mwingine natamani wazazi wangu wangekuwa hai, huenda wangenisaidia.
Ondoa hofu, nitakusaidia. Najua utakuwa unajiuliza Ni kitu gani ambacho nachoenda kusaidia, lakini muda mwingine natakiwa kutumia njia za shortcut ili ufike mapema.
Una maana gani?
Fungua hilo begi. Hizo ni bangi.
Bangi?
Hiyo ndio niniweka mimi mjini. Ni biashara ambayo inaweza kupa pesa kwa muda mfupi na ukatimiza swala lako.
Ina maana huu ndio msaada wako, si ndio? Ina maana unataka nikafie jela, si ndio?
Muda mwingine kubali kufumba macho ili uweze kuruka shimo. Unahisi mimi sijui jela? Na miaka zaidi ya 10 naifanya hiyo kazi na inanisaidia. Sasa basi, kama uwezi kubali kuitwa ex au shemeji, wacha Swaumu olewe na wanaume wenye pesa. Acha kulialia.
Za kuadimika.
Nilitoka kidogo kikazi. Mambo mengine vipi?
Tunamshukuru Mungu kwa uhai wake.
Naona kifaa kipya.
Ni rafiki yangu aliachana na wala yake, kwa naishi naye.
Aha. Fanya masuala basi.
Usijali, ni uzito wako tu.
Si.
Shago na bahati sana wewe. Huyo ni rafiki yangu. Alisafiri kikazi. Alibahatika kuoa ila kwa bahati mbaya mke wake amefariki. Kwa hiyo kakuona, kavutiwa sana na wewe, anakuhitaji.
Tunu, lakini si nishakwambia sihitaji mahusiano kwa sasa.
Shida yako sikuelewa. Huyu ni muuaji wa kweli. Changamkia tenda. Ila kama hutaki, usiwachukie watu wakikuita malaya. Maana ndio jina maarufu kwa watu wasiokuwa na waume. Mmoja wapo nikiwa ni mimi.
Umezawadiwa upendo. Tafadhali kipenzi, usije niache maishani.
Usijali kipenzi, sina muda wa kwenda kutafuta chumba kingine wakati chumba ninacho tayari. Nakupenda sana.
Kwanza nikupongeze kwa maamuzi.
Chukua begi. Nimekuwekea mzigo wa kutosha. Kwangu mimi sihitaji hata shilingi 100. Nahitaji upate pesa ukamuoe Swaumu. Wewe ni rafiki yangu. Chukua uende ukauze.
Oya busha. Vipi babu? Bora tuzia mazingira afu ile namna gani vipi kinyonge? Umezulumiwa nini?
Swaumu kaka amesahau kuwa alinifanya kuwa shimo la upendo kwake. Nashindwa kuwa ardhi iliyokamilika kwa sababu udongo wangu aliutawanya. Swaumu kaniacha, kaamua kwenda kwa mwanaume mwingine.
Da. Da. Yaani mimi mwanangu nikajua unasimulia hadithi za mimuvi ya kutisha nini ya kina Rambo, kina John Cena, mwanangu mimi nasimulia hadithi za mapenzi. Acha zako babu. Mnasemaje wanangu?
Azigua
Wewe sikiliza nikwambie mwanangu.
yani kinoma noma.
Sikiliza nikwambie, sikilizeni machizi. Sikilizeni machizi. Huyu haelewi. Huyu haelewi. Akikupenda mama inatosha babu. Achana mapenzi kabisa, afu kikaa na sisi habari za mapenzi hatutaki mwanangu. Wewe chukuliaje wewe?
Hapo pigo kama hizo. Kingine
Gua mwanetu.
stori zako za kina Shaukani hapa.
Ajifanya shoroba.
Ina maana ameshindwa kutambua hata mazuri ya kwangu hata kidogo.
Hutakiwi kunung'unika. Ninachokiamini mimi, Saumu anakupenda sana.
Tatizo langu nilikubali kukimbilia mahitaji ya jinsi yangu, na ndio maana ananitesa.
Saumu bado ni wa kwako. Cha kufanya tafuta pesa kwanza, alafu uone kama utamuoa. Lazima upate. Niamini mimi. Kaza, wewe mwanaume. Yule anakupenda. Tafuta pesa ya mahali, uepukane na maumivu haya.
Unataka nini?
Patrick, ndivyo ulivyo.
Haya ndio maisha yangu halisi. Muda mwingine jaribu kuwa mchunguzi wa jambo kabla hujafanya maamuzi. Basi wewe ndio haunifahamu, lakini rafiki yako anifahamu vizuri sana. Kingine, wewe ni mwanamke mzuri sana wa sura, lakini kwenye kucheza ngoma kungi wako alichelewa kukufunda. Hawa unawaona hapa ni mabingwa kucheza ngoma, tena ngoma yao wanacheza kwa kupokezana, ndio maana sichoki.
Lakini ulisema utanioa.
Sina muda wa kuoa mwanamke, nipo tayari kingono na mwanamke kwa sababu nimeumizwa sana na mwanamke. Toka! Toka! Toka!
Hakika umeniweza. Sikutaraji kama siku moja nitakuja kukeuka sheria za nchi yangu. Lakini wewe ndo chanzo Saumu. Sikuwa na njia mbadala ya kupata pesa. Niliamua niuze bangi ili mradi niweze kupata pesa ya mahali. Tizama leo. Leo nakwenda jela. Lakini yote kwa sababu nilikupenda sana Saumu. Asante kwa kunisurubu. Nimefurahi kukuona kipenzi.